Ehe. Eha. Kigome we.
Ni huyo tena? Kumbe jamaa yangu ni wewe.
Mie he.
Haya, tangu lini hapa kijijini?
Mie hapa nina siku ya tatu jamaa yangu.
Ah, naona kushavaza vikuta kabisa.
Usitake nizarau. Mie hapa sikuja kwa ajili ya vikuta vyo. Umu hamuna watu humu.
Humu hamuna mtu mu.
Sasa mie nitaka nikupe siri. Ushanifahamu eh? Mie hapa nilipo hivi unaonavyo mie mwanajeshi. Mie kule Dar es Salaam. Kwani hujui kama niko Dar es Salaam mie?
Basi kwa Dar es Salaam, Dar es Salaam hakukufaa maana kunkonda.
Ndio hivyo nitaka nikupe hiyo siri. Mie Dar es Salaam ni kwenda kwa ajili ya kozi. Hapa nilipo mie mwanajeshi. Kozi zote nishazimaliza. Na hapa nilipo na nyota hiyo moja. Na jiwe hapa moja.
Nrusi we na ujeshi wapi na wapi? Na huku wefika darasa lako mitacheti pepata.
Usiseme hivyo. Mie baada ya kufa baba nifanywa mipango. Hipenyezwa penyezwa mpaka saizi mimi nakuwa mwanajeshi.
Ona alivyokufa marehemu babayo hapa yuko dhalala bilhuda.
Mkweli, lakini ndo hifanywa mipango hipenyezwa penyezwa mpaka saizi mimi mwanajeshi. Hivi unaonavyo nina jiwe hilo moja.
Ah, we penyezwa penyezwa.
Kwa hiyo wewe kikao kitembea na mie popote, jitanu jiamini.
Mjitanu hasa. Basi jamaa yangu hakuna tatizo.
Watembea na mtu mkubwa.
Kamanda.
Hapo wewe ukiniona kufanya hivi tu Ukapiga vyo vishoka jambo likapita.
Mkauke vile.
Sasa mimi nakuja hapa jamaa yangu, maana na siku nyingi kwanza hatujaonana. Nataka tupige story nyingi. Halafu nataka unipeleke kule minazini kwetu kule na kule kwenu tukaitia adabu midafu.
Basi jamaa yangu hakuna tatizo.
Twende zetu.
Kwa ile kumpata twende zetu. Yule kwenda kozi au kwenda marasoni? Ama mwana kamfanya mbio. Anipita kama risasi. Kwanza mimi nilikuwa nikimtizama tu. Basi anchangala. Ngala ndeiba vya makoma pate pesa nkuno. Eh? Kwanza muongo yule kwa uongo lashindwa rafiki ya Butoli.